Ngoja nikwambie kitu kimoja kitakachokusaidia sana kwenye maisha yako. Wakati Daudi anatazamwa na ndugu zake, walimtazama kama mtu mchunga kondoo, lakini kuna jicho lilimtazama Daudi kama mfalme. Mbingu ilimtazama Daudi kama mfalme. Wakati Sara na Ibrahimu wanatazama kama watu ambao ni tasa, ambao hawawezi kupata mtoto, lakini Biblia inatuambia kwamba Mungu aliyotazama wale kama baba wa mataifa na mama wa mataifa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yamkini kuna hali unapitia leo hii kwenye maisha yako imewaruhusu watu wengine wakutazame tofauti na vile Mungu anavyokutazama. Isikuogopeshe wala isikuhuzunishe. Wengine wanaweza wakakutazama kama maskini, lakini mbingu ikakutazama wewe kama tajiri. Wengine wanaweza wakakutazama kama wewe tasa, mtu usiyekuwa na mtoto, mtu ambaye umekosa kupata mtoto, lakini mbingu ikakutazama wewe kama mama ambaye unajiandaa kupokea mapacha, kama baba ambaye unajiandaa kupokea mapacha. Kwa hiyo isikuumize sana hali ambayo uko nayo sasa hivi. Majira yako tofauti, mpendwa. Leo hii unaweza ukaonekana hauna, lakini mwakani ukawa nacho. Biblia inasema ya kwamba wakati nyumba ya Ibrahimu imepokea ugeni wa wale malaika, walipomaliza kula wakaanza kutabiri, wakamwambia Ibrahimu, mwakani majira kama haya mkeo Sara ataenda kupata mtoto. Kumbe majira yametofautiana. Majira ya sasa hivi ni kweli huna, lakini mwakani Mungu anaweza kukubariki. Mimi nataka nikuombee wewe unayenisikiliza wakati huu. Sasa hivi unaonekana mtu ambaye